Na mtazamaji wa Kishamba TV, hapa ni katika uwanja ambao Taifa Stars wanafanya mazoezi ya mwisho leo kuelekea katika mchezo wa hapo kesho dhidi ya timu ya taifa ya Morocco, moja ya mechi ambayo Watanzania wengi huko nyumbani mkiwa mnaisubiri kwa hamu na gamu, na hii ni kutokana na timu zote mbili zikiwa zinahitaji alama tatu muhimu katika mechi ya kwanza ama mechi ya ufunguzi. Tanzania wana kumbukumbu mbaya dhidi ya Morocco katika mchezo wa mwisho ambao ulichezwa Dar es Salaam, timu ikipoteza mchezo huo. Sasa kesho iko haji katika mchezo huo, lakini mapema amesikika Walid pamoja na kocha Amrouche kwa timu zote wakiwa na matumaini makubwa, lakini nilichokipenda zaidi ni kwa Walid akiwa anaonesha kutokuwa na dharau dhidi ya timu ya Tanzania licha ya kwamba Morocco wanaonekana wako juu zaidi ya Tanzania, na hii ni kwa sababu haya mashindano ya AFCON ya 34 inaonyesha dhahiri shahiri kwamba hakuna mnyonge, hakuna aliyetegemea kama timu kama Misri wangepata sare dhidi ya majirani zetu Msumbiji, lakini pia hakuna ambaye alitegemea kama Cape Verde wangeweza kuwababaisha wa Ghana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba matumaini makubwa, na ndio maana Taifa Stars wakiendelea na mazoezi katika uwanja mdogo hapa ambao umepakana na uwanja utakaotumika hapo kesho katika dimba kubwa kabisa, na watu wakiwa wanasubiri kuona ni Tanzania ama ni Morocco. Dua, sala na kila aina ya maombi yafanyike huko nyumbani kuhakikisha kwamba Tanzania inaibuka na ushindi ambao pengine utatengeneza namba safi ama nzuri kuelekea mchezo wa pili dhidi ya wapinzani wetu ama wakaribu wetu kabisa Zambia, na baadaye tukimaliza na Kongo ambao pia tunatoka nao katika ukanda mmoja wa maziwa makuu ama Afrika ya Mashariki. Kishamba Media bado tuko hapa katika kuhakikisha tunadonoa kama sio kuchanyata yale yote ambayo yatakuwa yanajiri na kutokea katika uwanja mkubwa hapo kesho wa Laurent Pokou pale, lakini kutoka katika mji mdogo wa San Pedro moja kwa moja. Michuano hii inaendelea ya 34 na sisi tumeweka kambi hapa. Mimi ni Juma Ayo, niweke mahali pema moyoni.